Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Ni video ambayo imemfanya Mange Kimambi. Mama Dangote ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Hii video ndio imesababisha watu wamshambulie Mange Kimambi kwenye page yake, kwenye comments by the way, lakini pia kwenye page yake wamemfuata kumwambia kwamba Mange Kimambi, wewe ni muongo sana, kwa sababu ulikuwa umeshatwambia Mama Dangote ni mgonjwa, wala kwenye shughuli hakwenda. Kulikuwa na shughuli kubwa sana pale kwao, lakini hakwenda yeye kwa sababu alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa hawezi kutembea, yani ameshakuwa kiwete. Lakini sasa Mama Dangote kumbe yote haya yanakuwa anayaona, huenda yupo kwenye app na yeye analipiaga anaingia. Sasa Mama Dangote akaamua kumprove wrong. Imepelekea Mange Kimambi kuonekana ni muongo kweli kweli. Ndio maana ameamua kuja kuapprove watu kwamba jamani, mimi naitaka taarifa na mpaka video za akiwa hospitali anazo, lakini sasa ni nini, anaogopa msije mshambulia tena kama ambavyo mlifanya kwa Professor J, unajua zile. Sasa hii video nitakuwekea kwa sababu walisema kwamba Mama Dangote anaumwa, ana stroke, Mama Dangote anaumwa, hawezi hata kutembea. Lakini cha ajabu Mama Dangote ameweza kuonekana akiwa na Uncle Shamte. Unajua sometimes watu wanaamua kuweka maisha yao private. Just imagine watu naamini kwamba Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote washaachana, lakini cha ajabu sasa tunamuona Mama Dangote akiwa na Uncle Shamte wakifurahia kweli kweli. Lakini pia kina RomJones, kina Diamond Platnumz na watu wengine wengi wapo wanafurahia, umeona. Kwa hiyo hii video ndio imempelekea Mange Kimambi kumbuka kweli kweli, maana alisema mama watu hawezi kutembea, mama watu hawezi kutembea maana anaumwa. Sasa wanamshangaa Mama Dangote mpaka anacheza na taarabu. Mama Dangote anaenjoy kabisa kibao kata. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mtu angalie kwanza video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hiyo video. Kama tukuangalia video, Mama Dangote unaona anaenjoy, anacheza kweli kweli, ana furaha, yani anaenjoy na watu wamempokea kwa shangwe. Lakini Mama Dangote ndo aliwaambia kwamba kwenye harusi hii hakuweza kwenda kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Mama Dangote akaposti video kusema kwamba Sunny Shent akawatagi watu wote ambao walikuwepo pale, akasema kwamba Sunny Sent, Sunny Charandis, mama yake na Romeo, Mama RomJones, wote, Mama RJ Correction. Jana familia ya Dangote, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, K Jones, Priska Kisunda, tulienjoy kweli kweli kwenye Shani's Night. Kwenye Shani's Night tulienjoy sana. Na kwa maana yake anaonyesha kwamba ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya burudani kweli kweli, ilikuwa ni siku ambayo watu walienjoy mno. Sasa watu ndo wakabidi waweze kumshambulia kweli kweli huku Mange Kimambi, kwa sababu kwenye app yake aliweza kutoa taarifa ambayo inasema kwamba mama anaumwa, mama anaumwa, mama yuko hoi wala hawezi kutembea, eti anaelekea kuwa kiwete. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasemela dada Mange alituambia mama Dangote anaumwa, hawezi kutembea, amepata stroke. Jamani, mbona naanza kupata hofu sasa? Kweli mchawi wa mtu ni mtu. Alituambia kabisa mama Dangote anaumwa. Wasema mimi nimeshangaa Ndio maana nishamwaga kufuta hadi ile app yake kwa sababu inanifanya niamini vitu vya uongo wakati ukweli upo hadharani. Mimi pia nishaingiwa na hofu, nataka niachane naye kabisa. Yule dada ni mwongo mno. Stroke, mtu aliyepata stroke hawezi kuwa na afya kiasi hicho. Mama Dangote yupo na afya na ameamua kabisa kutuonyesha kwa watu kwamba yuko salama. Sema tu ni nini, wanamuonaga yule ni mjinga, watu wanamuuzia taarifa za uongo halafu analipa pesa. Yaani jamani, mpaka aibu. Wasema ni muongo yule, hata anataka pesa zetu tu. Wasema kwamba endeleeni kulipia app hiyo kila mwezi. Mange ni muongo jamani, uwe sasa hivi hana habari yoyote. Yule ni mnafiki sana. Yaani anatuaminisha Mama Dangote ni mgonjwa, ana stroke, lakini Mama Dangote unamuona kabisa ana furaha, ameingia ukumbini akianza kucheza, alafu eti mnakuja kusema kwamba eti anaumwa stroke. Wasema da, Mange anasema hujatokea ukumbini sababu huwezi tembea, umepooza. Ila kweli niliumia kweli kweli, ila Mungu huyu Mungu ni mkubwa sana. Mange Kimambi ni muongo mno, sijawahi kuona. Yaani wala sitaki kumwamini tena this time around. Tena ikiwezekana namfutilia mbali kabisa. Wasema aliwaambia Zari haruhusiwi kukanyaga UK hadi mwezi wa 9. Kumbe dada wa watu ana visa muda mrefu na mwezi huu anaenda huko UK. Sasa sijui atakuja kusema alikosea tena mahesabu. Yaani yule ni muongo sana. Wanamwamini wamwamini tu, lakini ukweli ni kwamba yule huwa ni muongo sana. Na kapendeza Mama Dangote jamani, nywele sasa jamani mpaka mgongoni. Wasema Mange ni umbwa. Wasema umeniwahi kucomment. Yaani kwa kweli ananikela sana. Yaani Mange ni kumwangalia sana. Ni muongo mno, huwa analisha matango poli na yeye anawalisha matango poli watu wake wa kwenye app. Lakini sasa hivi anasema kwamba msimharibie biashara yake. Wasema kwamba hapa Mange katupiga jamani, hapa Mange katupiga. Watu tusiojua ni kuwa mtu aliyepata stroke wiki chache hapo asingesogea na kelele hizo na kucheza juu, yani hapana. Labda aliumwa homa na si stroke, maana inakazaga ndani ya siku moja tu. Yani kiukweli taarifa ambayo alitoa Mama Dangote, Mange Kimambi kwenda kwa Mama Dangote si ya ukweli. Dada Mange, hela niliyolipia ndio ya mwisho, sirudi tena dada. Wametulisha matango poli. Mgonjwa mwenyewe anatamba hivi ni kama hajawahi hata kuumwa. Uishi maisha marefu sana mama wa watu jamani. Mungu akuepushe na hiyo mirazi mikubwa mikubwa ambayo Mange Kimambi anakupatia. Mbwa kabisa yeye yule mwanamke hana akili na wala hajielewi. Wasema shida inakatwa juu kwa juu, shenzi huyu. Wasema yani sijaelewa, kisha wanakukata wenyewe juu kwa juu. Toba, najitoaje kwenye app jamani, huo upuuzi mimi. Nenda kwenye setting cancel, mbona simple tu. Wasema kwamba asante, ile sitaki kabisa kumsikia tena, maana uongo umezidi kuliko ukweli. Ana taarifa za uongo. Wasema kwamba eti Mama Dangote kapatwa na stroke, hawezi hata kutembea wala kuongea, hadi akaunti yake ya Instagram wanaitumia ndugu zake ili msijue kama anaumwa. Tukubali sasa hivi. Sijana kaja na umbea wa harusi na kusema Mama Dangote hajatokea harusini maana bado hayupo sawa, kutembea hawezi. Yule ni mpuzi kabisa, ni mjinga wa mwisho. Yaani mimi kuanzia leo najitoa kwenye app yake kwa sababu imejaa unafiki na uongo mwingi. Sitaki kuona tena na msapoti Mange Kimambi kwa sababu amenikwaza pakubwa mno. Amenikwaza pakubwa sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wakiendelea kutoa malalamiko yao kwa Mange Kimambi. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.